Haji Mboto. Bwana Mboto, nataka kujua mengi sana kuhusiana na industry kwanza ya comedy Tanzania. Sasa hivi Mboto, kuna madogo janja wengi sana wanafanya vizuri kwenye industry ya comedy. Unapokeaje kama watu ambao wanabeba comedy ambao nyinyi mlipokea na kuna wao wameichukua wanajaribu kuipambania?
Cha kwanza hata sisi pia tulikuwa madogo janja vile vile. Hata wakubwa zetu ambao tuliwapokea wao pia nao walijaribu kuulizwa maswali kama hayo kwamba mnasemaje, kuna watu wanakuja kina Mboto, kina Kitale, kina nani, mnasemaje kuhusu hao watu? Lakini naona wale wakubwa zetu hawakuonyesha chuki wala hawakuonyesha dalili yoyote ya kutukataa. Wangetengeneza dalili ya kutukataa na kutuzuia kwamba tusifanye, hii hali moja kwa moja ingeweza kutuathiri sisi mpaka leo kusingekuwa na mtu anamjua Mboto, kusingekuwa na mtu anamjua huyu, kusingekuwa na watu ambao wanajulikana. Kwa hiyo hata na sisi pia tunawapa tu nafasi wao hicho wanachokifanya. Mimi naona baadhi wanakosea kwa sababu kuna wengi wanafanya vizuri, baadhi wanafanya vizuri lakini wanakosea, wana vitu vya ajabu ajabu wanaweka, wana matusi, wana nini pale. Sasa kuchekesha mpaka kuwe na matusi pale kidogo ndo mtihani, lakini tunahitaji sisi watu wachekeshe, wafanye vizuri, kwa sababu wapo wengine hata simu wanapiga. Tulikuwa wengine namba zao hatuna, walitutafuta kwenye Instagram, wanatutafuta DM, brother mambo vipi, mimi naitwa fulani, nafanya comedy hiki na hiki na hiki, naomba namba zangu hizi wapo, naomba nikupigie tuzungumze. Unawasiliana naye, anaomba ushauri kwamba brother, nifanye nini, nimeenda hivi, nimefanya hiki, huku usifanye, fanya hivi na hivi na hivi, comedy iko hivi, wewe endelea kufanya ubunifu, lakini hakikisha huo unabeba watu wa aina zote mbili au tatu, beba wanawake, wanaume, watoto, beba watu wazima, beba na watoto. Kwa hiyo usiweke kazi ambayo, kwa sababu mwisho wa siku watoto zetu wao bwana wajanja wajanja sana. Watoto wanapenda sana kuchukuaga hizi watoto zetu wanapenda sana kuchukuaga hizi simu zetu. Unakuta watoto wanataka kucheza game, watoto wanataka kufanya hivi, mara unakuta kuna wewe umesubscribe labda kazi ya dogo fulani, inapoingia pale juu dogo naye anafungua, alafu anakutana ni matusi, au Instagram anaenda anakutana nayo ni matusi. Matokeo yake mtoto akwambia anakausha, lakini baadaye ukija ukiangalia unakuta kwamba hii kitu mbona kama kiliangaliwa kwangu. Sasa mimi hao kidogo naenda nao tofauti, lakini wale ambao wanaofanya comedy mimi nawabariki na Mwenyezi Mungu awasimamie.
Kuna game ambayo imechukuliwa na Clamvevo pamoja na Kicheche. Ni kama vile hao ndo wameichukua pamoja na Steve Mweusi. Hawa watu watatu, kwa wewe unaweza ukawazungumzia vipi?
Kila mtu ana ladha yake, kila mtu ana starehe yake, na nawaombea pia kama watapata nafasi ya kuangalia hii interview, wasitengeneze design ya kushindana. Yaani wasiwe watu ambao wana plani kushindana. Yaani Kicheche ashindane na huyu, sio tu beef, yani kwamba mie fulani haniwezi, yani unafanya kazi kwa sababu mi naweza sana kuliko yule.
Beef.
Sisi hatukuweza kufanyaga hivyo. Fanya kazi watakaoweza kusema kwamba Kicheche mzuri, mashabiki. Watakaosema Steve Mweusi mzuri, mashabiki. Sio wewe rafiki zako wa karibu kwamba unaonaje ile nimefanyaje. Hapana, pale watakosea, lakini wote mimi naona wanafanya vizuri. Huyu anafanya, Kicheche anafanya, huyu nani anafanya, yani
Clamvevo.
wote wanafanya. Na juzi nimeona amepata ajali. Ameanguka na gari, sijui ilikuwa kwenye mazingira gani, lakini Mwenyezi Mungu kajalia wametoka salama, gari zipo tu. Haya ni machuma ambayo yapo. Tuliwahi kumpoteza mdogo wetu Shalo Millionaire kwenye gari hizi hizi, lakini wao wameanguka, hawajapoteza maisha, hawajavunjika, hawajachubuka. Ina maana Mungu bado anawapigania kwamba warudi kwenye mazingira, na watakapotaka kusafiri tena muda mwingine kina Clam, wasiseme tutasafiri saa 9, saa 8 alfajiri, lakini saa hizi tukakae baa tukeshe. Wao waseme tu kwamba saa hizi anayejua yule dereva apumzike, alale, muda umefika. Kama wanaokwenda kunywa wanywe pombe, wanaofanya nini, lakini wasiwe dereva na wasimdisturb dereva na wasitake dereva aendeshe kama wao wanavyotaka. Hapana, bali dereva aangalie professional yake afanye hivyo. Nafikiri Mungu bado anawataka, na ndio maana mpaka sasa kina Clam bado wana nani, na Mungu nafikiri bado anampigania ili kesho na kesho kutwa awe mkubwa zaidi ya hapo.
Madogo hao wamechukuaje ile tukio la Charming Charles kufariki na kuzikwa maeneo ya Buza karibu na maeneo ya huku? Labda jinsi wa macomedian walivyopokea lile tukio, kwa kweli umefeel vipi?
Kwanza kifo, hata nisingekuwa namfahamu yule dogo. Neno kifo unajua limekaa vibaya sana. Kifo bwana, muda mwingine tunaona tu ajali, amekufa mtu bwana, akapata ajali pale, watu wanalia. Huyu mtu watu hawamjui, lakini inapotokea mtu sasa anaonekana kwenye TV, watu wanaona vitu vyake, maneno yake. Yeye alikuwa ni wale watu wa kuhamasisha, wale sijui wana neno lako motivations,
Motivation speakers
hao unakuta yeye watu wanamfahamu. Kwa hiyo watu kwenda, mimi binafsi sikubahatika kwenda kwa sababu wakati watu wanazika, kwanza sikuwa najua kama ni Buza, kwa sababu nilipata kuuliza watu wawili nafikiri, au watu wawili niliwauliza kuhusiana na msiba uko wapi, na mimi wakati huo nazungumzia hapo niko sehemu moja wanapaita Kimbiji,
kwa mbali sana
nilikuwa mbali of course, nawasiliana nao kabla sijatoka, jamani, yeye msiba uko hivi na hivi, sehemu gani? Mimi sijui kweli, niliwauliza wanasema hawajui. Sasa sijui hawakuwa hawajui kweli au vipi, lakini hakukuwa na sababu hata kama wangekuwa wanajua kweli, mimi naamini hawakuwa wanajua. Kwa sababu kwa nini wanifiche?
kuficha.
Kwa sababu mimi na wao hatuna ugomvi, wala wao na huyo marehemu hawana ugomvi. Kwa hiyo wasanii wa vichekesho wamejitokeza kwa wingi sana, na baadaye wako niko nimevuka darajani, nipo Temeke Wireless. Nilikuwa nimepaki gari pale, nilikuwa nazungumza na jamaa, ndo naona watu ndo wanakwenda kwenye maziko saa hizi wanaenda kuzika na nini na nini. Ndo naona kumbe ni Buza, watu wameenda wamezika. Basi nikasema family life, kila maiti na mzishi wake, kwa sababu kuna mtu mwingine anapoteza baba yake mzazi, lakini hajapata nafasi ya kumzika kwa sababu labda yeye yuko South Africa, yuko Marekani, yuko wapi, na inawezekana sio tu ajali, labda inawezekana tu kwamba hakuumwa kufanya nini, lakini na hajaharibika mochwali wala wapi, lakini yeye mazingira magumu kutoka kule kusafiri kuja huku, basi unakuta muda mwingine mtu anakosa kumzika, na kila kitu kina sababu yake. Nimeshindwa kumzika huyu, lakini mimi mara nyingi nafikiri kwa wanaofahamu, mimi huwa mtu wa kushiriki zaidi kwenye misiba. Huwa natokea sana kwenye misiba kwa sababu hata mimi sijui kesho yangu. Inawezekana nikaja nikipoteza maisha, atakaye kuja kunizika inawezekana wale watu wangu wa karibu wakawa wako kwenye ratiba zao zimewabana, wako kwenye maisha zao, wakaja watu ambao inawezekana sijawahi hata kusalimiana nao. Yeah.
Hivi unavyotazama clip ama movie za Clamvevo huwa unapata kitu gani kama mtu ambaye ni brother ambaye unaona madogo wanapambana?
Niliwahi kumwambia siku moja kwamba anafanya vizuri. Nilimtwaga kasoro tu, sijui hata kama yeye mwenyewe ataikumbuka, na mimi mwenyewe sina kumbukumbu nayo. Sijui alikuwaga na kasoro gani aliirekebishaga wakati anaanza mwanzo kabisa. Ya, tuliwahi kukutana sehemu, hatukupigiana simu. Tulikutana kuna sehemu fulani na yeye yupo, tukaonana, vipi bwana, fresh hivi na hivi. Ah bwana, mimi napenda sana kazi zako. Mimi nikimuonaga mtu mchekeshaji tukikutana, huwa na desturi ya kumwambia kama bwana, mimi bwana wewe, kama atakasirika atakasirika, lakini uzuri namuitia pembeni, ni story ambazo za kwetu, kama amekosea. Na ni muda mrefu sana Clam akiwa mdogo mdogo sana.
Unamwambia nini?
No, sina kumbukumbu na sidhani hata kama yeye mwenyewe anaweza akakumbuka, lakini tuliwahi kukutana sehemu, sikumbuki ni wapi hiyo sehemu ambayo tumekutana mimi na yeye, sina kumbukumbu nayo, lakini nilimwambia bwana, kuna kitu fulani unafanyaga bwana, kile bwana, hebu jaribu kukifanya hivi bwana, hivi na okay, poa bro bwana, haina noma, haina noma. Alinielewa.
Kipo kwa kitu
Hicho kitu sikioni, yani sina kumbukumbu vizuri ilikuwaga ni kitu gani, sijui alikuwa anakaza sana, sijui alikuwa kuna kitu yani sura alikuwa sijui anaitengeneza, sikumbuki nilikuwa nilimrekebisha kwenye nini, lakini niliwahi kuzungumza naye, nakumbuka alinielewa. Aliponielewa, nilipokuja kuona zilizofuata, kwa sababu mara nyingi sisi comedians huwa tukirekodi tunarekodi vitu vingi, unakuta hata hiki ambacho wewe ulichomshauri leo inawezekana kikawa bado kinaendelea kuruka, kwa sababu ana vitu ambavyo alishavishoot na hawezi kufuta kutokana na kipato chetu kidogo, kwamba kinaendelea kuruka leo, kesho, kesho kutwa, hivyo hivyo kinaendelea kuruka, lakini kinaenda kile kitu kinapotea. Sijui, sikumbuki na sikuweza kukiweka kichwani kwa sababu hakikuwa kitu kama cha kumsimanga. Yani hata hapa kwenyewe nimezungumza na hisi kama yani kama ninamsimanga, hapana.
positive.
Simsimangi na wala lisiwe ili lisiwe mada.
Isipokuwa tu ni kwamba nilimwambia na leo tu nimejibu kwa sababu umeniuliza, ila ni kwenye kupeana ushauri, kwa sababu hawa hawa ndio kesho tutawapigia simu, mdogo uko wapi? Niko sehemu fulani. Ah, mdogo wangu bwana, wanao nyumbani hawajala bwana, wanao hivi. Sasa nisipomrekebisha yeye leo, kesho mimi 2000 yake sitoweza kuipata, watoto wakala. Lakini nikimrekebisha leo, akiona kweli nilichomrekebisha kimekaa vizuri, basi kesho inawezekana akafanya kitu kizuri. Kesho kutwa mimi nikafeli, nikimpigia simu mdogo wangu nimekwama, anasema hey, brother, kuna kitu alinirekebisha. Inawezekana kukosa yeye mimi vitu fulani visinge nikalia sawa. Yeah.
Unaonaje ukiona wanakwambia wanapambana na online? Hawafikirii sana kupeleka movie zao labda kwenye hizi TV hizi kubwa ili kwenda kuuza kwenye mainstream. Wao wanafikiria sana kupeleka online. Unaona kama njia ambao wanapita ni njia sahihi ambayo nyinyi hamkuweza kupita huko labda?
Mimi naona wako sahihi tena sana, na wala sitaki kuwakatisha tamaa, kwa sababu TV station ina kikomo cha watu au cha idadi ya watu wanaotakiwa kwenye kurusha kazi. Unaweza kukuta watu wa serious wale wa tamthilia, unaweza kukuta wale watu wa tamthilia wale labda wanatakiwa watu wawili warushe kwenye station yako kwa mfano, lakini watu wa comedy anatakiwa mmoja arushe kwenye station yako. Lakini ukitazama kijamii, comedians au wasanii wako wengi. Kwa hiyo hawa walioamua kujipeleka kwenye social medias kwa mfano, hawa mimi nawapongeza tena, wamefanya jambo la maana, na naomba wananchi wawapokee vizuri sana. Yaani mtu anayeingia comedian awe mchanga awe mkubwa wa zamani awe vipi, waangalie, inawezekana ana ladha yake, waangalie kwenye YouTube, waangalie kwenye Instagram, waangalie kwenye vitu tofauti tofauti. Wao wakishapata nafasi ya kutazama, itakuwa ndio nafasi ya wao comedians kujipatia kipato. Inawezekana kidogo kuliko kule kwenye TV station, lakini TV station zina utaratibu wake. Sasa huu utaratibu utapewa, kuna kikomo, lakini online TV sijui nini hazina kikomo, kwamba nina uwezo mimi wa kurusha vidude vyangu na watu wakaona, yani hakuna mtu siambiwi kwamba YouTube waniambie tunataka comedian 10 tu. Waende wafanye, na wametangulia wao kwenye hizo, kwa sababu kila zama zina zama zake. Sisi zama zetu kulikuwa na CD, tumetoka kwenye CD, kuna TV station, lakini tunajiandaa pia kufanya online TV pia, ama yani vitu vya kwenye online namna hiyo, tuwe tunafanya vidude ambavyo tunavipeleka watu wawe wanatazama. Kwa hiyo tutakapoanzisha wawe wanavipokea. Huku kwenye ma TV huku kidogo pana utaratibu ambao huwezi kubishana na mtu, kwa sababu ni utaratibu ambao ulishapangwa, na kiuhalisia ukitazama TV station ina taarifa ya habari sijui na nini, ina vitu vingi, hawawezi kusema watu bebe wote, kila mtu alete kazi zake pale kwenye TV station, ni ngumu sana. Lakini hapo even
Comedian wengine sasa hivi unaona wanaimba. Wanaimba muziki, wanaimba. Kwa hivyo unaona ile target ambayo wanakimbilia kwenye kuimba, unaona ni sahihi ama unaona kama vile bado ni wanaharakia mambo wakati bado hajakuwa kwenye game?
hata mkali wenu naye anapigana boxing. Mkali wenu naye anapigana boxing. Kwa hiyo
Anataka kuwa watu wa kiduku.
yawezekana ikawa huyu anayeimba labda alikuwa na fani hiyo ya kuimba zamani, kwa sababu sisi Mtanzania mpaka kuja kugundua kipaji chake, mimi mpaka nije nigundue kipaji changu nimeshafika miaka 25. Nikishakuwa na miaka 25 nimegundua kipaji changu, sasa kukifanyia kazi kipaji changu mpaka watu wanielewe miaka 30. Baada ya watu kunielewa sasa kama mimi ni fulani 38. Kuja sasa ndio kianze kunilipa 47. Kwa hiyo inawezekana hata hao wanaoimba walishawahi kuwa na hizo fani before. Mi huwezi kuniambia leo Mboto naenda, mimi napenda kuimba lakini sio mwanamuziki. Siwezi kuimba. Mimi napendaga sana nyimbo za bolingo na nini. Siwezagi kuimba.
Kulinga na kwasa kwasa.
Nisimame eti nishike mic niimbe jukwani. Kwanza beat itaenda huku, mimi nitaenda huku. Kwa sababu sio fani yangu. Mama yetu sisi alikuwa zamani alikuwa akitaka kufua, akiwa anafua hivi. Anafua nguo, sisi unajua zamani manguo yanarundikwa mengi hapo, mama anafua. Watoto madogo tunakuja mimi bro nini tunalala pale kwenye nguo pale. Mama anaimba pale, oh jina mama ndenge ngana lingaka yo yebi ngaipo jaila ndeko kobeleka na sala nimio.
Wakati anaimba imba hivyo na sisi huku tunavipokea, unakuta kesho na mimi naanza kumuelewa Koffi Olomide, huyu anamuelewa Fally Ipupa, huyu anamuelewa sijui nani. Kwa hiyo lakini sisi sio waimbaji. Tukirudi kwenye hawa ambao wanaofanya hivi vitu, inawezekana watu walikuwa na hizo taaluma, alikuwa anatafuta tu kwamba watu watanijulia wapi kwanza, nitafute kitu watu wanijue. Na sasa hivi kuna staili nyingi ya watu kujulikana. Kuna mtu mwingine anaweza akapita barabarani na taulo. Niliona Masha Love ametembea na taulo, sijui ameingia sijui Mlimani City, sijui aliingia wapi. Siku nyingine yake nikaona kuna dada mwingine naye amevaa taulo hivi, naye amefanya. Kwa kila mtu ana njia yake. Anapoweza kutoka sasa ndo anarudi kwenye taaluma yake. Sasa chunguza watu wengi wanaofanya biashara, hata wanaouza nguo hawa, kuna kitu walikifanya huku. Ukiona hajafanya kitu kule, huyu mtu mpambanaji kweli yani. Yaani kasimama kwenye nguo, anauza nguo, anauza maduvet, sijui manini nini, lakini hajawahi kufanyaga tukio lolote, sijui mara ana kesi sijui ya kutembea na bwana fulani, sijui ya nini nini nini. Hao ni watu wa kweli. Kwa hiyo hao wanaoimba tuwape muda na wao waimbe, inawezekana kwa sababu kina Diamond wanakwenda muda wao unakwenda unakwisha, kina Alikiba muda wao unakwenda unakwisha. Hao watakao kuja basi kama wakiwa wasanii wazuri watasimama pale. Yeah.
Tumalize na hili Mboto. Kuna mjadala ambao ulikuwepo hivi karibuni kwamba kuna baadhi ya wasanii wa comedy ambao walikuwa wana changamoto kwa maana ya kuwa karibu na wasanii wa muziki. Sasa wewe pia na mimi katika kumbukumbu zangu video za zamani zile unaisha kuona sana ukiwa na nyimbo nyingi sana ushafanya sana hizo kazi. Unafikiri hiyo ilikuwa sijui kama mjadala huo uliuona online kwa maana wasanii wa comedy kuwa karibu na wasanii wa muziki. Kwako wewe hii issue uliichukuliaje?
Kwanza sikuwahi kuiona hiyo issue.
Je, kuiona?
Mimi sio mtu wa mtandaoni sana. Yaani mimi nikiingia tu, mimi naingiaga Instagram kuangalia nilichopost, wamecomment au hawaja comment, basi nikikuta comment mtu katukana au kaweka kitu cha ajabu namtoa, kwa sababu unaweza kukuta hiyo picha yangu niliyoiweka akaja akaiona mtu fulani. Huyu atakayeiona akiona hizi ataona mpoto watu wanatukana huko chini, mtu ataona kama mimi ndo ninawatuma hawa watu. Kwa hiyo mimi nafuta.
Hebu mimi niende direct. Mr. Mwanya aliwahi kuwa karibu na Marioo. Alafu Kicheche akaja kama akazungumzia kwamba sio issue nzuri comedian kujipendekeza kwa wasanii wa muziki, ibidi wao watengeneze njia yao. Kwa hiyo umeweza ukazungumza kitu gani ukiona Madogo anazungumza issue kama hii?
Yawezekana hata wao pia wakawa wamejadili pamoja, labda wamezungumza pamoja kwamba bwana mimi nitafanya hiki, fanya hivi. Inawezekana kwa sababu sio kila mjadala wa mtandaoni basi tukaubeba tu. Kuna watu wengine mijadala hiyo kwao inatija kwa sababu walishaipanga. Yaani mimi na wewe tunaweza tukapanga cha kufanya, tufanye hiki tufanye kile, basi tunaingia huku tunafanya la kwetu, watu dunia inatujua inatuona, tunaanza kubishana, tunatukanana. Walifanyaga Hemedi na Yusuf Mlela kipindi fulani, lakini wakiona movie wanaenda kucheza kwa game first quality, wanacheza pamoja na wanacheza wakiwa fresh. Wakija mtandaoni, nitamkamata, nitampiga, nitampiga. Wakati kule wanaigiza wote pamoja, mbona hawapigani? Kwa hiyo inawezekana ikawa ni sehemu ya wao kuwa na nani. Mimi binafsi na kukaa karibu na watu sio kosa. Mimi nilifunzwa na marehemu mama yangu kwamba hakikisha unatengeneza marafiki kabla ya vyote. Yaani wewe usingekuwa mimi rafiki yako, wewe usingekuja hapa leo. Mimi ningeweza kukuzuia. Kwa hiyo tengeneza marafiki, epuka sana maadui. Kwa hiyo anayesema fulani hutakiwi kuwa hivi, labda kujipendekeza, hakuna neno kujipendekeza. Labda huyu ni rafiki yake, huyu, yani kila mtu lazima atakuwa na rafiki yake. Yeye huyu mtu mwingine ambaye amesema kwamba kwa nini watu wanajipendekeza, inawezekana yeye ana aina fulani ya marafiki ambao marafiki zake inawezekana ni chukizo kwa watu wengine. Mimi na marafiki mateja, nina wavuta bangi, nina wavuta sigara, nina walevi wa pombe. Kuna mtu mwingine anaweza akaniona na rafiki hivi akaniambia sasa Mboto ndo marafiki gani hao? Lakini huwezi jua mimi nikikaa naye yule ananishauri nini. Mwingine anakupa madini akiwa amelewa. Mwingine akiwa, unajua hakuna watu ambao wamepitia maisha ya misoto kama mateja. Oh, mateja hao ni watu ambao wengi wao unakuta mtu ana elimu kubwa. Chunguza mateja. Ukiona teja tu ameingia kwenye uteja alafu lakini familia yake duni au nani. Sasa uteja unaweza kukaa naye akaanza kukupa mistari. Unajua Mboto pale yani ukifanya hivi na hivi na nini na nini. Ukitazama wewe sikiliza maelezo yake. Acha vitendo vyake. Kwa hiyo mtu kuwa karibu na watu, mimi binafsi sikuwa karibu na wanamuziki, ila mimi nilikuwa napigiwa simu kwa sababu wanamuziki wakihitaji kazi kutoka kwangu, wameona hii kazi tukimweka Mboto atafiti. Mboto uko wapi? Niko sehemu fulani. Bwana kuna kazi iko hivi na hivi na tena nyingi mimi ndo na lakini hivi sasa unakuta wewe comedian unajiongeza, unafanya kakitu fulani. Kwa hiyo tunaitwa kwenda kufanya kazi. Mimi sikuaga karibu na wanamuziki.
Wanamuziki mimi ni marafiki tu, tukionana mambo brother, poa poa, tunaheshimiana, tumemaliza, lakini hatuko close. Ila wao wananipigia simu, tunakuhitaji Mboto uje kwenye hili, gharama yako bei gani? Ami gharama yangu kiasi fulani. Tunakuja, akiona ameridhika nayo tunafanya kazi, hajaridhika nayo hatufanyi kazi. Kwa hiyo ni hivyo, kuwa karibu na watu wala sio kosa. Kama kuna mtu amesema kuwa karibu na mtu fulani ni kosa, huyu aliye karibu mwache awe karibu. Inawezekana anamtaka huyu kwa sababu ya yule. Kwamba nikiwa karibu na huyu basi nitaka huyu anaweza akanipeleka kwa Mama Samia nikakaa naye mezani tukapiga story. Mama Samia hanijui, lakini atanijulia wapi? Ili anijue Mama Samia lazima nikae karibu na wewe. Mimi nikikaa karibu na wewe, wewe utakaa karibu na yule, yule atakaa karibu na yule, atamuelezea bwana, bwana kuna jambo fulani ambalo liko hivi na hivi. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo vipo yani.
Hayo ni maneno ya Haji Mboto. Bwana huyu ni ngwiji wa masuala ya comedian Tanzania. Huwezi kusahau kutaja jina la Haji Mboto. Shukrani sana brother.